Mimi ningependa kuona kama wanachama wetu wanapendana, wanafanya kazi pamoja, wacheni mambo ya kusengenyana, hiyo inaleta chuki mingi zaidi. Sasa hiyo itafanyika. Kwa hiyo mkiona Abdulswamad ameenda katika State House, anaenda kwa sababu amepewa kibali na chama chake kufanya hivyo. Wale jamaa akiona yeye kule anasema huyu jamaa anakuja kwetu karibu, sasa yeye anakuwa mmoja wetu. Hapana, hajakuwa mmoja yao. Gavana kwenda kwa mkutano ya rais sio ya kwamba amedefect, amekwenda kwa upande ya Kenya kwisha. Ruhusa imetoka kwa party leader waweze kwenda kufanya naye kazi. Kwa hiyo hii maneno ikwishe kabisa siku ya leo. Kuanzia leo ukiona gavana yeyote ya Azimio akienda katika mkutano ya rais, usiseme ya kwamba amedefect. Azimio sasa inasambaratika, ambayo nakwisha. Hiyo ni nini? Azimio haisambaratiki, Azimio haikufi. Na sisi tuko tayari kuona kwamba uchunguzi umefanyika na ukweli ijulikane, imerejeshwa. Nataka kuona kama haki imetendeka. Na kabla hatujasafisha yale, kutakuwa hakuna haja ya Wakenya tena mwaka wa 2027 kurudi kwa kimoja tena kupiga kura. Hakutakuwa na haja mpaka tusafishe takataka ya Bwana Chebukati. Chebukati ashtakiwe kwa yale maovu ambayo amefanya dhidi ya watu wa Kenya. Yale ambayo amefanya ni crime against humanity. Natakikana apelekwe Hague, ashtakiwe kule kwa Hague.